Hatari. Na tukisalia na taarifa zinazofungamana na masuala ya mafuriko ni kwamba zaidi ya familia 800 katika mji wa Garissa ambao waliathirika na mafuriko wameanza kupokea chakula cha msaada kutoka kwa serikali ya kaunti ya Garissa. Chakula hicho kitahifadhiwa katika kambi nne ama kitafaidi kambi nne za waathiriwa kati ya kambi nane katika kaunti ya Garissa. Gavana wa kaunti hiyo Nathif Jama amesema zaidi ya wenyeji 6,000 wanahitaji msaada wa chakula na dawa katika kaunti hiyo na kuomba serikali ya kitaifa kutoa ndege ya kusafirisha chakula hicho hadi sehemu ambapo barabara zimeharibika. Alisema nyanda za kaskazini na kusini mwa kaunti ya Garissa ndizo zimeathirika pakubwa.
Only in this village of ADC. I'm told 800 families only in this village. So we have IDP camps, 8 of them in Garissa Township, for about 2,500 families. Kwa hivyo leo we have started food distribution for Garissa Township. As a start, all the IDP camps will benefit from this food distribution for 2,500 families, and thereafter we will move on to the sub-counties.
Na tukiachana na haya ni kwamba polisi katika kaunti ya Migori wanasema vilipuzi